Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Exclusive interview na Khadija Ziota, miongoni mwa masuperstar kutoka Bongo Tanzania, anayemiliki mpunga mrefu mwenye muonekano mzuri kabisa. Leo bwana, utafahamu mengi mazuri kutoka kwake. Khadija, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Yeah, kama kawa.
Okay, wewe ni miongoni mwa watu ambao unafanya mziki lakini pia una maisha yako nje ya muziki na ni miongoni mwa mastaa ambao tukuweke kwenye level za wale kutoka Unyamwezini na vitu kama hivyo, si ndio? Tunafahamu na hiyo ndivyo ilivyo kwamba wewe ni star ambaye kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa muonekano wa binti yako ama muonekano wa mtoto uliye naye hatujawahi kuona kati ya mastaa kibao ambao wamewahi kuonesha watoto wao. Hii unaizungumzia vipi?
Ya kiukweli hilo ni kweli. Mimi na watu wengi walikuwa hawajui. Mimi Ziota kwanza na binti mkubwa tu ambaye amemaliza form 4, anatarajia kwenda chuo hivi karibuni. So kiukweli mtoto wangu huwa sipendi sana kumweka katika mambo ya social media. Hayo mambo ni mambo yangu mimi mwenyewe private. So huwa sipendi sana. Yaani kitu ambacho huwa sikipendi ni kumuhusisha binti yangu katika mambo yangu mimi mwenyewe nayoyafanya. So kwa sababu sipendi binti yangu aje apite huko mimi nilikopita. Hicho
Kwa nini unataka kufanya hivyo wakati tunaona kile kisu kabisa mtoto mkali?
yani kweli, lakini huwa naogopa sana. Yaani inapofikia mwanangu kumweka katika mambo ya social media, hicho kitu naogopa sana. Kwa sababu naogopa kuna mambo mengi ambayo yanaweza katokea muda wote. Kama ili lililomtokea Kajala kwa mtoto wake. So na mimi huwa natizama mbele sana, napenda kuangalia mbele sana, sipendi kuangalia hapa hapa. Nasema baadaye mwanangu nitakapo kwenye mambo ya mitandao, so baadaye nakuaje? Kiukweli naogopa sana.
Okay, ni mtoto mrembo sana na vitu kama hivyo kama mtazamaji anavyocheck saa hizi.
Yeah.
Lakini wewe kama star unamlea vipi mtoto wako kumwepusha na hiyo mitandao? Maana tunafahamu pia hao mabinti wenyewe pia wana simu zao na wanapenda kujihusisha na issue za mitandaoni.
Ya kiukweli binti yangu kweli ana simu anayo, lakini ni binti ambaye nimemlea katika maadili ya kidini kwanza. Unajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Binti yangu mimi nimemlea katika hofu ya Mungu, kwa kujua Mungu yupo na awe ana hofu ya Mungu kwanza. Atakapokuwa na hofu ya Mungu ataogopa kufanya na vitu vingine, si ndio? Lazima umlee katika maadili mema, katika maadili mazuri binti yako. Kwa kweli kabisa. Mimi nahisi hili swala pia la Kajala limechangia pia na malezi. Ya, kwa sababu
Unahisi amefeli sema?
amefeli, ndio, kisha feli tayari.
Kweli?
Ya, kafeli.
Tuliona kwa upande wa P-Funk alikuwa mkali zaidi kipindi yuko karibu na Kajala pamoja na kumlea mtoto wao, lakini sasa hizi kama amelegeza, au unahisi pia umbali huo umesababisha hicho kitu?
Hilo ndio tatizo kubwa. Hilo ndio tatizo kubwa, baba kukaa mbali na yani mambo ya kufarakana hivyo. Mwisho wake mnashindwa kuja kumlea mtoto katika maadili mazuri. So mtakapokuwa pamoja mke na mume, tena hasa baba, mama, kwa kweli tunafeli katika kuwalea watoto wengi wao, lakini sisemei kwangu mimi namlea binti yangu vizuri. Yeah, kwa sababu mzazi kama mzazi ndio muda wote unatakiwa uwe karibu na mtoto wako. Mzazi wa kike muda wako mwingi unatakiwa uwe pamoja na binti yako, ukimtizama binti yako, ukifanya naye urafiki, mambo mengi zaidi anatakiwa kuambie na uweze kumshawishi, sio baba. So P-Funk mwenyewe, na ndio maana alimwachia Kajala mtoto, kwa sababu mama ndo anaweza kumlea mtoto. Baba hilo swala yeye halimuhusu, na wala P-Funk yeye hana kosa lolote, lakini mama mwenyewe ndo kachemka katika kumlea, kachemka ndio, kachemka katika kumlea binti yake vizuri.
Lakini mama akachemka, Kajala amechemka.
Mimi siwezi kuruhusu pumbavu kama wewe kwa binti yangu. Siwezi kumlea binti yangu kijinga kiasi hicho. Eti binti yako leo hii mnacheza na binti yako mmenani nini makalio? Hapana, hiyo sio uleaji. Huwezi ukamlea mtoto hivyo serious.
Serious?
Yep.
Okay, na kwa kitendo ambacho Rayvanny mwenyewe kakifanya, lakini pia na ukaribu wake yeye pamoja na huyo binti Paula, wewe unalizungumziaje kama mama?
Yeah. Kiukweli kwa Rayvanny hicho kitu ndio kilichonisikitisha zaidi mpaka leo hii mimi Ziota kuja kufanya interview hii, kwa sababu kitu kimenipen. Unajua nimewaza mambo mengi, yani Mimi kama mzazi imeniuma, yani imeniuma, sio poa, yani sio poa, sio poa kweli. Ya kabisa wamezingua, kwa sababu huwezi mtoto wa mwenzio tu ukamchukua tu ukamtumia unavyotaka, ukamnini tu mtoto wa mwenzio afu bado mdogo anasoma. Kwa maana hiyo hizo issue ma video mapicha walishaanza siku nyingi mtandaoni, umeelewa eh? Kwa hiyo hiyo kitu kwa kweli wamezingua kinoma, yani wamezingua kweli kweli.
Lakini Khadija, tunakumbuka kwamba tushai kuziona video za Nandy pamoja na Billnass, mwisho wa siku saizi wanaelekea katika level fulani vya maisha ya ndoa.
Ndio.
Labda pia kwa upande wa Rayvanny na Paula, chochote tunaweza tukakitarajia huko.
Yeah, maybe siwezi kuongelea sana hilo swala. Yeah.
Lakini kwa kitendo hicho
Yeah, lakini kwa kitendo hichi kazingua kwa sababu yule bado mwanafunzi anasoma. Yaani lika lilonalo ni kama lika la binti yangu mimi. Bado mwanafunzi. Mimi mwenyewe binti yangu kamaliza form 4. Bado anaendelea na masomo. Ushafahamu eh? Kwa hiyo kazingua, huwezi kumfanyia hivyo mtoto wa mwenzio afu sisi kama wazazi tukae tu relax, yani tunatizama tu haya mambo. Haya mambo kwanza yakoje? Unatizamaje kwanza? Yani umetulia tu unaangalia. Mtoto wa mwenzio anavurugwa hivyo, yani kishavurugwa, kamvuruga, yani kamtumia anavyotaka yeye. Yani sio poa, kazingua. Yep.
Unadhani nyinyi mastaa mnafeli wapi katika malezi ya watoto?
Yeah, kiukweli mimi nadhani mastaa wengi wanafeli, tunafeli sana kwa sababu mtoto unavomlea unatakiwa umlee kitofauti. Yani usimuoneshe public. Unapomuonesha tu public mtoto umeshamharibu tayari kwa sababu ya ndio hawajawahi kumuona na wala wengi hawajui kama na mtoto ya.
Hatujawahi kumuona mwanao.
Watu wengi hawajui kama na mtoto, lakini mimi nina binti. Tena mtoto wangu.
Unamweka kwenye level zipi na mabinti wengine ambao tushawaona?
Ya mimi na binti, mimi na mtoto. Yaani mimi na mtoto. Tena mtoto wangu kisu kisu kweli kweli, hata mtoto akajala hawezi kuona ndani. Yaani pale haingii.
Akasome.
Akasome, yani haingii pale. Lakini hebu jiulize, mbona mimi mtoto wangu sijawahi kumweka mtandaoni? Hata watu wote hawamjui mtoto wangu. Hawamjui. Ya, lakini na mtoto ya. Na mtoto, yani ninavyosema na mtoto na mtoto kweli kweli.
Basi mimi nikupe time hapa kuzungumza na Rayvanny, lakini pia na Kajala mwenyewe na wazazi pia kwa ujumla.
Yeah. Naanza kwa Rayvanny. Rayvanny amezingua. Yeah, mshikaji umezingua. Wewe ni star mwenzangu lakini umezingua. Kwa hicho sio poa. Na Kajala pia naye katika malezi, nazungumza kama mzazi kama mwanamke mwenzangu. Yaani hujamlea poa mtoto. Ya, kwa kweli umezingua nawe katika uleaji. Hicho kitu umefanya mistake sana kumweka mtoto public. Yeah. Halafu narudi kwa wazazi, wazazi wenzangu jamani, nawaombeni, nawaombeni. Chonde chonde tuwaleeni watoto wetu vizuri katika maadili mema. Yeah. Na unajua mtoto unapomlea katika maadili mema ya ucha Mungu, ataogopa pia kufanya vitu vingine. Akikumbuka tu dini anaogopa, anasita. Kwa nini ninywe pombe? Mungu hapendi. Shafahamu eh? Kwa nini nifanye hivi? Mungu hapendi. So tunatakiwa kuwalea watoto vizuri jamani katika maadili mema. Na nyinyi wanaume mnaotuharibia watoto jamani, chonde chonde hatutaki magumegume. Hebu basi, hebu mjitulize huko, tafuteni magumegume wenzenu kwa walioshindikana ndio mwanani muharibu. Msituharibie mabinti zetu, msituharibie watoto wetu, muwaache tena, muwakome kabisa watoto. Watoto bado wanasoma. Kwa nini msitafute hao magumegume wenzenu? Kutwa kuchwa kutafuta vitoto vya shule. Mkome nyinyi wanaume mnaopenda kuharibu watoto wa wenzenu. Tena mkome, mkome, mshike adabu yenu.
Do, noma sana.
Yeah. Yeah.
Hadi mpya tutarajie lini?
Kazi zinakuja, kazi zipo.
Au sio?
Yeah.
Utatafuta time kwa hayo.
Yeah, tutatafuta time kwa hiyo tutagonga.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.